Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, welcome back to Embu County. Tukiwa na wewe tunafurahi sana sana sana. Pigeni makofi kina mama. Ni mwakena mwinama mwinama tavurai karuthi kega na ngemi. Asanti sana. Your Excellency, tunafurahi kuwa na wewe siku ya leo kwa sababu ukiwa hapa uko nyumbani. Wewe unajua vizuri sana vile tulikushikilia kama Embu County, na waliokuwa mstari ya kwanza kukushikilia ilikuwa kina mama wa Embu County. Ukienda kwa ripoti yako ya zile kura ulipata Embu County ambazo zilikuwa 95%, hapo utakuta at least 60% zilikuwa za hawa kina mama. And therefore we are very happy to welcome you to Embu County, the land of opportunity. Your Excellency, let me begin by really thanking you in a very big way kwa sababu tangu tuingie, tangu tuchaguliwe, umenishika mkono, Your Excellency. Kama governor wa Embu County, kama mama, mimi nataka kukwambia from the bottom of my heart, thank you very much, Your Excellency. Umenishikilia, Your Excellency, na ukakubali hata kuleta madaraka last year ikakuja hapa Embu County. Na kutoka hapo milango ikafunguka. Tukaketi na wewe na ukakubali kutujengea stadium hii ambao tuko siku ya leo. Mungu akubariki, Your Excellency. Ukakubali kutujengea soko ya Embu ambayo ilikuwa imekwama kidogo. Nilikuja kukuona wiki 2 iliyopita. I want to report to you, ulikwamisha hiyo soko and it was advertised 2-3 days ago katika gazeti ndio tuanze tendering process. Pigeni makofi. Your Excellency, out of your hard work, Your Excellency, we are also seeing roads going on in Embu County. Unatujengea mabarabara ambazo zilikuwa zimekwama na tunakuomba zimalizike, na zile zingine ambazo tumekupatia kama viongozi wa Embu, kwa sababu tumeketi na wewe na tukakupatia list ya barabara zetu zote. Tafadhali Your Excellency, na kuomba nikinyenyekea zaidi, katika Jubilee government hatukupata barabara za kutosha kama Embu County. We only got 70 kilometers of road as Embu County for the 10 years. Tunakuomba hii road, hii serikali ya Kenya Kwanza, hii serikali ya mahasla, hii serikali wewe umesimamia, hii serikali ambayo ruling party ni UDA na chairman ni mimi, tafadhali unitoe tu aibu, nipatie 300 kilometers of road and we'll be very happy, Your Excellency. Kana tegua ando akwa. Asanti sana. Your Excellency, ulituambia utatusaidia na Njukiri Stadium ambayo itakuwa state of the art sports center. Bado nataka kukukumbusha, bado tunangoja hiyo stadium ndio tukue hata sisi hiyo Africa Cup of Nations, hata hiyo tunataka ikuje hapa Embu County. Your Excellency, I want to thank you, na Mheshimiwa Mukunji amesema hapa kwa zile soko ambazo umekubali kutuletea under the ESP. Your Excellency, I want to report to you katika hizo markets ambayo moja ni hiyo ya Mbuvori, Kangaru, Kanyuambora, Ishiara, Karurumo, Ogwere na Makutano kule Mwea. Bili tayari ziko advertised na zimepatianwa tenda. On Monday, mimi na Mheshimiwa Mukunji MP Manyatta tutakuwa tunafanya groundbreaking ya hiyo soko kule Mbuvori saa 10 on Monday. Pia Your Excellency, on Tuesday tutakuwa kule Runyenjes Karurumo tukifanya groundbreaking ya hiyo soko ya Karurumo na Mheshimiwa Karemba. Mimi nataka kukushukuru na nikuambie tunataka hiyo kazi ianze na hizo soko zingine 5 pia ianze, ndio ukuje ufungue kama zimeisha.
And I want to thank you because you have given the women of Kenya dignity. Mama mboga umemkumbuka na unamjengea soko ya maana ambapo hata kuna nasari ya kuweka mtoto wakati ako kazi. Unasema hutaki mama ashindwe na kufanya kazi yake ya soko kwa sababu ako na mtoto mdogo. Thank you because tutakuwa na nasari hapo. Sisi wenyewe county tutaweka mwalimu hapo, tutahakikisha there is a caretaker, angalie mtoto, mama auze mboga, apate pesa ya kupelekea familia yake. Asante very much, Your Excellency. Your Excellency, I want to thank you for another very good program, that of community health promoters. Your Excellency, Embu County tuko na 1,563 community health promoters ambao wamekuwa trained and they are doing a beautiful job. Asanti kwa sababu umekubali tulipe nusu county, nusu national government, and we are sure with that we'll be able to provide proper health care for our people. Your Excellency, tumeshaanza ile County Aggregation and Industrial Park kule Machang'a, na tunajenga hiyo ndio tuangalie value addition ya chakula zetu ama our cash crops katika Embu County. Your Excellency, will be focusing on macadamia, avocado, coffee, tea, cotton, dengu, and the leather value chain, Your Excellency, ambazo tumekubaliana, and honey, Your Excellency. Your Excellency, tuko mbali, we are at about 30% in terms of building of the CAIP, and we are asking that when you come back to Embu, tutakupeleka huko uone ile kazi tunafanya, and we have already started engaging the national government to prepare for private investors. And I'm happy to report to you, we have some investors willing to invest in macadamia. We have some investors willing to invest in the coffee value chain, and we are requesting you to kindly continue supporting us. Your Excellency, kwa sababu leo ni siku ya kina mama, allow me nitumie hii nafasi to celebrate the rural Kenyan woman. Mama wa mashinani katika county. Kina mama hai. Your Excellency, bila mama hakuwezi kuwa na familia. Bila mama hakuwezi kuwa na community. Allow me nikwambie ile kazi yao wa mama wanafanya hapa Embu County. And I believe the same is the case across all the counties. Hapa mama wa Embu anaamuka saa 11 ya asubuhi. Kanate guo. Wanaamuka saa 11 asubuhi. Akiamuka, kitu ya kwanza anafanya ni kuchemusha maji ya watoto waoge wakienda shule. Anachemusha ingine ya kwenda kukamua ng'ombe. Anachemusha ingine ya bwana akiamuka apate maji ya kuoga. Na anapika breakfast. Anaenda anakamua ng'ombe, anarudi, anaweka githeri kwa jiko ndio kukue na lunch.